Bahrain. Tunataka kuona wasichana wetu wakilipwa pesa mzuri ndio wajijenge kimaisha. Wasichana wanafanya kazi miaka 2 wanarudi Kenya maskini. Kwa sababu kazi mingi mshahara kidogo, kazi mingi mshahara kidogo. Tunataka kuona kama kazi ni mingi mshahara mingi, kama kazi ni mingi mshahara mingi, si kazi mingi mshahara kidogo. Serikali ya Kenya, teteeni watu wenyu kwa sababu hao watu ndio wamewacha.
Hala hala wadau, mazee wadau, si msubscribe tu hapo, mfinye hiyo notification bell, mlike na mshare please.
Hala poa iko Gulf. Happy National Day Team Bahrain. Sawa wadau, nimekuja hapa kuwakumbusha kitu. Mjue tulichaguana miezi 3 imeisha, na serikali ya Kenya ilituahidi mambo mingi. Ilituahidi ya kwamba wasichana wetu watarudishiwa passport na ikama, lakini maomi bado. Walituambia ya kwamba wasichana wetu watakuwa wanapokea matibabu bora, wasichana wetu bado wanapewa Panadol. Walituambia wataweka timu yenye itasaidia wasichana wale wako deportation kurudi nyumbani, wasichana bado wamejaa deportation. Iraq, wasichana wamefungwa jela zaidi ya mwaka kwa sababu walicomplain Mwarabu anamtesa, wanawekelewa kesi. Serikali ya Kenya, mtafanya nini kuokoa wasichana wetu? Wasichana wetu wako Lebanon, wamejaa hata kwa street, wanateseka, walitupwa nje na Mwarabu kwa sababu wanajua kuna mkataba yoyote ya serikali ya Kenya na Lebanon. Tunataka kujua ni nini serikali ya Kenya inafanya kuhusu Lebanon. Serikali ya Kenya, wacheni kuona Gulf kama ni Saudi Arabia peke yake. Gulf imebeba nchi mingi na kuna hata nchi zingine wasichana wanateseka. Lebanon wanateseka, Iraq wanateseka. Tunataka mtreat wa Kenya wote kwa usawa. So mkumbuke bado wasichana wa Kenya wanaumia Gulf na ahadi yenu kwao hamjatimiza. Kama uko Gulf, hii video ni yako. Kuja hapo uambie serikali ya Kenya bado tunagojea. Ikama bado wasichana wajapewa passport, bado wajarudishiwa. Saudi Arabia hakuna freedom kwa wasichana wetu wa Kenya. Leo ni National Day Bahrain. Tuko na uhuru ya kwenda kutembea kwa street, tuko na uhuru hata ya kuinteract na polisi, tuko na uhuru hata ya kusalimiana na polisi na kusherekea na kuchant. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bahrain wanajali sana expatriate. God bless Bahrain. Bahrain iko na freedom kwa kila mtu. Tunataka serikali ya Kenya pia Wakenya wetu wale wako Saudi Arabia wapatiwe ruhusa ya kuwa na uhuru, bora wasivunje sheria. Wapatiwe off day siku moja, wanaenda wanakutana, wanaomba pamoja na wanaanza kuongea zile mambo zinawasumbua Saudi Arabia, na watakuwa wanasaidiana, lakini saa hii hakuna hiyo nafasi. Tunataka serikali ya Kenya mtimize ahadi yenu. Mlituambia salary increase, bado hatujaiona mpaka saa hii. Wasichana bado wanarudishwa Saudi Arabia na 850 na 900 Saudi Riyal. Mnagojea nini ndio wasichana wetu walipwe mshahara mzuri? Wasichana hao mnadharau, hao ndio wanachanga pesa, wanasaidia wale watu wako na njaa Kenya, na hii mshahara kidogo, na serikali ya Kenya muoni hiyo. Tunataka serikali ya Kenya mkuje msupport hawa wasichana kwa njia kubwa. 90 days imeisha. Hii serikali sasa si mpya tena, ni serikali chapa kazi. Serikali chapa kazi, na pati ya hiyo kazi ni kusaidia Wakenya wale wako diaspora, sababu kuna ministry imewekwa kwa sababu ya kusaidia Wakenya wale wako nje ya Kenya. Tunataka kuona wahusika wote wale wanasaidia Wakenya wale wako nje wakifanya ile kazi wamepatiwa na rais wetu William Samoei Ruto. Tunataka kuona wakisaidia Wakenya wako Lebanon, wakisaidia Wakenya wako Iraq, wakisaidia Wakenya wako Saudia, Wakenya wako Bahrain. Tunataka kuona wasichana wetu wakilipwa pesa mzuri ndio wajijenge kimaisha. Wasichana wanafanya kazi miaka 2 wanarudi Kenya maskini kwa sababu kazi mingi mshahara kidogo, kazi mingi mshahara kidogo. Tunataka kuona kama kazi ni mingi mshahara mingi, kama kazi ni mingi mshahara mingi, si kazi mingi mshahara kidogo. Serikali ya Kenya, teteeni watu wenyu kwa sababu hao watu ndio wamewachagua muweze mkawafanyie kazi.